Fresh, usharekodi eh? Mambo vipi? Karibu katika exclusive interview. Leo mjengoni tuko na mgeni. Mgeni wetu ametoka mbali kweli kweli. Ametoka mbali kweli kweli, amekuja Tanzania. Amekuja Tanzania kuja kuzungumza na Mangalatv. Ana mengi ya kutuambia katika dirisha kubwa hili la usajili. Kwa wale ambao hamumfahamu, huyu anaitwa Joseph Ki, ni mdogo wake na Stephane Aziz Ki. Huyu ndiye meneja wake Aziz Ki official kabisa. Biashara yoyote inayohusu mchezaji huyo, basi ndugu yetu Joseph Ki yeye ndiye anaweza kuzungumza. Tumemwalika kuzungumza naye kwa sababu kuna mengi yakiwa yanaongelewa, kuna vingi vikiwa vinazungumzwa. Tunaambiwa Stephane Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra wamegoma kusaini mikataba mipya. Leo tutakwenda kufahamu kiundani zaidi nini sababu ya mchezaji mkubwa kabisa kugoma kusaini mkataba mpya na klabu ambayo tayari amepata nayo mafanikio makubwa kweli kweli ya soka. Stephane Aziz Ki ndiye top score katika ligi kuu NBC Premier League kwa msimu wa 2024. Karibu ndugu yangu, karibu Tanzania, nchi yenye amani kweli kweli, nchi yenye upendo, hali ya hewa ikiwa tulivu kama unavyoona kibaridi kikiwa kwa mbali.
Okay. Kwanza nashukuru kupata hii nafasi. Nianze naweza nikasema hii ni mara ya tatu nakuja Tanzania. Toka aliposajiliwa Aziz Ki kuja kuchezea klabu ya Young Africans. Hii ni mara ya tatu nipo hapa. Pia mimi ni kama meneja wake kwa sababu ni mdogo wake, na mimi ndo nasimamia masuala yote ya usajili wa Stephane Aziz Ki. Kwanza nashukuru Tanzania mlitupokea vizuri. Tanzania tumefanya kazi na nyie vizuri mpaka hivi sasa. Huu msimu wa tatu tunaenda tupo hapa Tanzania. Na kingine kuhusu swala la Stephane Aziz Ki kubaki,
Okay, kabla hatuja kwenda huko vipi hali ya hewa ya Burkina Faso inafanana na Tanzania?
nikitazama haina utofauti sana kule nyumbani na huku hakuna utofauti sana.
Okay, nafikiri katika swala la chakula wengi huwa wanapata tabu wanapokuja Tanzania, hususan Stephane Aziz Ki kwa mara ya kwanza alivyokuwa anaingia Tanzania alikuwa na mpishi wake maalum ambaye alitoka naye nyumbani. Kwa upande wako vyakula umevionaje vya TZ?
Ni changamoto kidogo kama haujazoea. Ni changamoto kwa sababu chakula ambacho sisi kule tunakula ni tofauti kidogo na cha huku. Lakini inabidi uzoee hivyo mazingira. Tulikuwa Ivory Coast pale tumeishi na penyewe tulikuta chakula kidogo kina changamoto, lakini tulikaa kidogo na tukazoea ile hali ya pale, na hata huku tulipokuja tulijitahidi kuzoea na mpaka sasa tunakula chakula cha huku tunakula.
Do you like ugali?
Yeah, I'm like ugali.
Okay, cassava.
Yeah, I like cassava.
Okay, Tanzania ina wachezaji wengi ukiachana na Stephane Aziz Ki ambaye ni mchezaji wa kigeni ambaye anakipiga nchini Tanzania. Mchezaji gani mwingine ambaye unamsikia sikia ambaye anavuma kweli kweli katika nchi yetu ya Tanzania ukiwa nyumbani Burkina Faso?
Clatous Chota Chama.
Okay, mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama.
Yeah, okay.
Unamfananisha na mchezaji gani ukimuona?
No, bado sijamtazama vizuri na sijamfuatilia vizuri, lakini jina lake linatembea sana. Hata ukiwa kule nyumbani utasikia Chama Chama, ila bado sijamtazama vizuri.
Kuna tofauti gani kati ya Clatous Chama na Stephane Aziz Ki? So which different?
Aziz Ki anakuwa juu kidogo kwa sababu Aziz Ki mimi namfahamu uwezo wake. Aziz Ki ana uwezo mzuri, na kingine Mimi ninachofahamu kwamba ndugu yangu ana uwezo mkubwa, ndio maana amekuja Tanzania kuonyesha ukubwa wake na amekuwa top scorer wa ligi ya NBC Premier League, na ndio uwezo wake unaombeba mpaka sasa. Lakini kwa Chama ni jina tu linakuwa, lakini sidhani kama anaweza akamzidi Aziz Ki.
Okay, kwa mnaoendelea kufuatilia YouTube channel yetu, huyu ni Joseph Ki, mdogo wake na Stephane Aziz Ki, ambaye tunapiga naye stori atupe muktadha mzima nini kinaendelea katika club ya Yanga. Mtusamee kidogo, Kiswahili kinamsumbua, tuwie lazi. Kiswahili chake si kizuri sana, lakini tayari tupo katika exclusive interview. So Tanzania tayari dirisha la usajili limefunguliwa na hili ndiyo jambo kubwa kweli kweli. Stephane Aziz Ki amegoma kusaini mkataba mpya na klabu yake. Klabu ya Yanga imekuwa na Stephane Aziz Ki kwenye muda wa mafanikio makubwa na yeye amefanya mengi makubwa. So hiki ndicho ambacho leo hii tumefanya sisi tukutafute na tuzungumze. Nini shida haswa mpaka ndugu yako anashindwa kusaini mkataba mpya?
No, because mimi kama meneja yake nilimwambia aende nyumbani akapumzike, kwa sababu hichi ni kipindi cha kupumzika, aende akapumzike nyumbani. Mimi nitafuatilia hili swala, ndio maana mimi nimekuja hapa Tanzania, tumekuja kuyamaliza na klabu yake ambayo ni Young Africans. Tutazungumza, tutamaliza, kwa sababu tumeshaongea nao tayari uongozi wa klabu ya Young, tumeongea nao kuhusiana na mkataba wake kutengenezea usajili mwingine, kwa sababu pale kwenye hiyo klabu tumeona kidogo kuna watu wanajaribu kuwa wachezaji kuwanyonya sana, wanasema kuwanyonya wachezaji, wanakuwa hawapati stake zao vizuri, na ndio maana mimi nimekuja tuzungumza nao viongozi, kwa sababu kuna pesa ambayo tayari iko inakuja kwa sababu ya Aziz Ki na haikumfikia na wala hakupata ile pesa. Sasa mimi nimeamua kidogo hii swala nilifuatilie, kama ikishindikana tutavunja mkataba na ataondoka Aziz Ki Tanzania, ataenda kuangalia maisha mengine, na tayari kuna klabu zishaanza kumhitaji kama South, kuna klabu zinamhitaji nyingi, tutaenda kuzungumza hata huko.
Okay, tunaambiwa swala la pesa ndio tatizo. Mkataba wenu unaonekana ukishinikiza Stephane Aziz Ki alipwe milioni 60 kwa mwezi. Yanga wao wanasema wataongeza, lakini si kufika kima hicho. Hamuoni kama nyinyi ndiyo sababu ya yote haya?
Aziz Ki ni professional player. Professional player kwa sababu tayari kashaonyesha umahiri wake, tayari kashaonyesha uwezo wake mkubwa hapa Tanzania, na tunachokihitaji sisi ni kutokana na uwezo wake. Uwezo wake ndio unaombeba, keshaibeba sana Young Africans, keshainyanyua na keshaamua game. Keshaamua game hizi mechi kubwa kashaamua nyingi sana, ndio maana tunahitaji watuongezee kiasi cha fedha, kwa sababu mimi naweza nikasema tuongezee kiasi cha fedha kwa sababu tayari Aziz Ki ameshaonyesha ukubwa wake, na wakitupa kiasi cha fedha ambacho tunahitaji sisi, ataendelea kubaki Tanzania. Na nicho
Unamwona wapi Aziz Ki wa msimu ujao endapo ataendelea na club ya Young African?
Aziz Ki kwanza mashabiki zake niwaambie, anazidi kupanda kiwango. Anazidi kupanda kiwango kila msimu unaokuja, anazidi kuwa juu, anazidi kuonyesha ukubwa wake. So wanayanga, endapo tukimaliza na uongozi, wanayanga wasubirie vitu vikubwa msimu unaokuja kwa Aziz Ki. Nicho.
Simba wanahusishwa na usajili wa Stephane Aziz Ki. Tanzania kuna timu inaitwa Simba, nafikiri ni wapinzani wakubwa wa klabu ya Young African. Kama unafuatilia mechi ambazo mdogo wako huwa anacheza na anafanya vizuri na klabu ya Simba, unahisi Aziz Ki akipata nafasi ya kwenda Simba itakuwa ni sehemu salama na nzuri kwake?
Simba si ndio wanavaa jezi nyekundu?
Yes. Oh, yes.
Okay.
Pale mimi naona namba ipo kwa sababu nikiangalia wachezaji wa pale sijawafuatilia kiundani, lakini kama timu ambayo inaongoza ligi na timu ambayo imechukua ubingwa kwenye ligi yao anafanya vizuri, akienda pale atafanya vizuri zaidi na atakuwa juu zaidi ya hapa, kwa sababu atakavyoenda pale ataenda kuonyesha ukubwa zaidi, na wachezaji ambao wapo pale watamheshimu yeye na watakuwa wanafuata njia zake, na atakuwa kama kiongozi wao au kama kocha wao au kama mwalimu wao kwenye eneo la kiwanja, kwa sababu tayari ameshajipatia umaarufu, tayari ameshakuwa the king.
Wewe kwa upande wa mpira unachezea timu gani ama mpira hauko miguuni?
No, mpira upo, sema sijataka kucheza mpira kwa sasa, lakini mazoezi ya kawaida napiga sana mazoezi hata nikiwa nyumbani, hata ninapokuwa kwenye mazingira mengine huwa nafanya mazoezi, ila bado sijahitaji kucheza mpira wowote kwenye klabu yoyote.
Okay, the celebrity of Tanzania Hamisa Mobetto. Okay, anatoka kimapenzi na Stephane Aziz Ki. So which story do you like to feel your shemeji Stephane Aziz Ki to Mobetto?
Yeah, naelewa ni taarifa zilizopo na tayari kishanitambulisha kwamba huyu ndo shemeji mnaita, ndo shemeji yangu, na aliniambia kwamba Hamisa Mobetto ni shemeji yako, so nikakubali na nikaitikia, kwa sababu nikiangalia Hamisa Mobetto tayari kashavuma kwenye mitandao, inaonekana ni mtu ana umaarufu tayari kwa hapa Tanzania na inaonekana ni mtu mkubwa sana. Sa anapokuwa ana mahusiano na ndugu yangu ni kitu kizuri, kwa sababu
Huoni kama Hamisa Mobetto anaweza kwenda kutumia pesa nyingi za Stephane Aziz Ki?
Hapana, kwa sababu ana tayari Hamisa Mobetto naye ana pesa zake na Stephane Aziz Ki my brother ana pesa zake, so siwezi nikaona sana kuna utumiaji wa pesa mkubwa, kwa sababu tayari kila mtu ana pesa zake na kila mtu tayari anaendesha miradi yake na kila mtu tayari anaendesha vitu vyake, biashara zake. Hapo nadhani tu kwa sababu tayari ukishakuwa boy na mwenzio ni gero, so inabidi ukubali baadhi ya matokeo, lakini kuna usipitilize sana ukazidi kiasi kikubwa, ila mahusiano tuwaachie wenyewe.
Kuna asili gani ya Stephane Aziz Ki na kupiga mashuti mazito kwelikweli anapokuwa uwanjani?
Aziz Ki Stefan akiwa nyumbani waga anajifunga kwenye miguu, unakuta akajifunga kuna vyuma fulani hivi alishanunua, unakuta akajifunga vyuma kwenye miguu, anakuwa anakimbia, anafanya mazoezi ya kukimbia kwa sababu ukiwa kwa pale mazingira ya nyumbani waga kuna kimpando kimepanda hivi, anakuwa anapanda na kushuka, na anapoingia kwenye kiwanja cha mazoezi unakuta anapiga labda anaanzia kama katikati, naweza nikasema hapa katikati goli kama kule, anakuwa anapiga mashuti ya mbali huku akiwa kajifunga vile vyuma, ndio maana anakuwa na mashuti makubwa sana.
Bwana huyu ni Joseph Ki, ni mdogo wake na mchezaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki. Tunaomba mtuwie radhi, Kiswahili chake si kizuri sana kwa maana kwamba lugha inamtatiza. Dondosha komenti yako hapo chini, tuambie umezipokea vipi taarifa hizi za mchezaji Stephane Aziz Ki. Bwana Joseph anasema yeye mpira upo lakini si sana kama kaka yake. Hii ndiyo Mangalatv. Mimi niseme shukran bwana Joseph Ki kwa time yako.
Okay, thank you.
Huyo alikuwa ni meneja wa Stephane Aziz Ki tukizungumza naye.